Fidia kwa wananchi waliobomolewa kupisha ujenzi na upanuzi wa barabara. Tunajua kwamba jimbo la Kibamba ni jimbo ambalo tulipata neema ya kupata barabara sita, lakini sasa hapa kuna maeneo mawili ambayo napaswa niweze kuyazungumzia ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwanza, barabara hii ya njia sita ni mpaka sasa hivi hatuoni kama kuna viashiria vya matengenezo ya taa za barabarani. Hii barabara ina upana mrefu sana na tumeona kumekuwa na kero kubwa sana ambako kumekuwa na ajali za mara kwa mara zinakuwa zinatokea kwenye barabara hii. Na hii tunaona kwamba barabara inakwenda kwenye hitimisho la mwisho, kwa maana ianze kutumika, lakini hatuoni kama kuna viashiria kwamba kuna taa za barabarani. Sasa tunaomba wenye mamlaka TANROADS, sisi kama chama jimbo la Kibamba Chadema tunapenda kuona kwamba wakati barabara inaenda kwenye kuhitimishwa kwenye matengenezo, basi tuone kwamba basi taa zinaanza kuwekwa, sababu barabara hii itakuwa ni kubwa na ni ndefu sana, ili kuondoa adha ya ajali barabarani. Lakini sambamba na hilo, tukumbuke kwamba hii barabara kuna wananchi walibomolewa, na barabara hii wananchi wengi walikufa, walipoteza maisha yao, wengine ni wagonjwa, na wananchi walipambana ambao walikuwa wamebomolewa nyumba zao, kesi zikawa zimeenda mahakamani, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Sasa sisi kama chama cha Chadema jimbo la Kibamba tunaomba serikali iweze kulipa fidia wananchi wote ambao waliweza kubomolewa, na kama serikali haina uwezo kutoa fidia, basi hata kuwafuta jasho wananchi hao ambao tunaamini kwamba walilipa kodi zao, tozo mbalimbali kupitia DAWASA, kupitia umeme na mambo mengine. Kwa hiyo ni wananchi na ni Watanzania. Kama serikali imeshindwa kutoa fidia, basi iweze kuwafuta jasho angalau hata kuweza kuwasaidia kimaisha. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, pia tumesikia na kuna baadhi ya wananchi wa kuanzia Kimara mpaka maeneo ya Kona wameshapewa notice kwa ajili tena ya zoezi la kuendelea kwenye swala zima la ubomoaji, na notice walizopewa ni short notice, wamepewa kwa muda mfupi sana. Sasa sisi kama chama, kwa sababu tunajua kwamba tumeona changamoto ambazo zilitokea kwenye jimbo letu la Kibamba, lakini kwa sababu Ubungo pia ni sehemu ya jimbo la Kibamba, kwa sababu kwenye mipaka yetu tumepakana, tunaomba serikali na wenye mamlaka kwanza wawaongezee muda wananchi wa Kimara mpaka maeneo yale ambako tunaamini kwamba zoezi la ubomoaji litaanza, waongezwe muda. Lakini pia wakati wanajitahidi kwamba kuondoa wale wananchi, lakini pia serikali na wenye mamlaka waweze kutambua kwamba wananchi wale ni nyumba zao, basi mchakato wa kulipwa fidia tunaomba nao serikali iweze kuliangalia jambo hilo. Kwanza tunaomba wananchi kuchukua tahadhari, kwa sababu ugonjwa unazidi kushika kasi, na ni muhimu sana wakati tunafanya kazi zetu za kutuingizia kipato tukazingatia ushauri wa kitabibu katika kujikinga. Lakini pia serikali inatakiwa kuchukua hatua elekezi ambazo zitasaidia kupunguza maambukizo. Kwa mfano, kwenye mabasi ya mwendokasi abiria ni wengi, abiria wanajazana na wamesahau kwamba kuna ugonjwa huu wa COVID-19. Lakini pia hata kwenye daladala za kawaida abiria wamekuwa ni wengi, wanajazana sana. Kwa hiyo tunaomba serikali, na kwa sababu serikali ndio yenye mamlaka, kuweza kutoa elimu juu ya kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19, kwa sababu tumeshuhudia mabasi yanajaza sana, mwendokasi wanajaza sana, kwa hiyo ni rahisi kupata maambukizo ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tunaomba serikali na Wizara ya Afya basi iweze kusaidia katika swala zima la usafiri na kutoa elimu mbalimbali ili kuweza kutunusuru afya za Watanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo la mwisho kabisa, sisi kama chama pia nitaomba kuelezea juu ya habari ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, kama ambavyo tumeendelea kusikia kwenye vyombo mbalimbali, wanaharakati na wanasiasa na wananchi kwa ujumla. Tumekuwa na Tukiomba kwamba tupate katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi. Na hii tunaomba serikali inatakiwa kutambua kuwa swala la katiba mpya na tume huru ya uchaguzi sio la watawala, bali ni takwa la kufanyiwa utekelezaji kwa wakati wa sasa. Watanzania wanahitaji katiba mpya, sio marekebisho ya katiba kwa kutumia bunge la chama kimoja. Mapungufu ya katiba ya sasa na tume mbovu ya uchaguzi ndio sababu ya kuwa na bunge la chama kimoja. Na ndugu zangu waandishi wa habari, bunge hili la chama kimoja haliwezi kufanya maamuzi yenye maslahi kwa wananchi. Athari za katiba mbovu na tume mbovu ya uchaguzi tunashuhudia kwenye maamuzi yanayofanywa na bunge juu ya mambo yanayogusa maisha ya Tanzania. Tunaona tumetoka kwenye bunge la bajeti, lakini wabunge hawa wa chama kimoja ndio waliopitisha bajeti ambayo kwenye baadhi ya maeneo inawaathiri wananchi na Watanzania kwa ujumla, hasa wale wa kipato cha chini. Makato makubwa kwenye miamala inayofanyika kwenye simu inawaumiza sana Watanzania, wajasiriamali wadogo wadogo wanaofanya kazi kwenye vibanda vya kutuma na kupokea pesa. Lakini pia wananchi wa kipato cha chini pia wanapata changamoto kubwa sana. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, toka makato haya yameanza, leo ni siku ya tatu, kumekuwa na changamoto kubwa sana kwamba wabunge hao kwa sababu ni wa chama kimoja, na hii ni kwa sababu ya kukosa tume huru ya uchaguzi, inapelekea kwamba nchi inakuwa na bunge la chama kimoja. Kwa hiyo wanaweza kupitisha mambo yao ambayo hata kama ni ya ovyo. Lakini mathalan pia nizungumzie tu habari ya kupandishwa kwa mafuta. Ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja kwamba kumekuwa na mambo mengine ambayo kama nimeyazungumzia juu ya habari ya makato mbalimbali kupitia miamala ya kupitia mitandao, lakini pia serikali imeongeza bajeti ya mafuta, na unapopandisha bajeti ya mafuta maana yake inaathiri Watanzania wote mpaka mwananchi wa chini. Na cha kushangaza na kusikitisha, serikali imeenda kupunguza bajeti ya pombe na sigara, inapandisha hitaji la muhimu kwa Tanzania, inashusha mahitaji ambayo si ya muhimu kwa Tanzania, mfano pombe au sigara. Maana yake serikali hii inataka kufanya kwamba wananchi na Watanzania tuwe tunakunywa pombe na tunavuta sigara, ndio maana imeamua kushusha bajeti ya sigara pamoja na pombe, lakini imepandisha mafuta. Unapopandisha mafuta, maana yake ni kwamba vyakula vitapanda bei, kila kitu kitapanda bei. Sasa tunaomba serikali na wenye mamlaka hebu waweze kuliangalia jambo hili. Lakini Watanzania kwa ujumla, sisi tuwaombe, tunapokuwa tunapambana habari ya kutaka kupata katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi, maana tukifanikiwa, maanake itatuondolea changamoto zinazoweza kuonekana kwa sasa hivi, kwa sababu katiba iliyopo ni katiba ambayo inampa mamlaka rais, ni katiba ambayo ipo katika mfumo wa kifalme. Kwa hiyo unakuta sasa rais anaweza kaamua kufanya maamuzi yake mwenyewe, au viongozi wa kisiasa wa chama tawala wakaamua kufanya maamuzi yao peke yao bila kufuata katiba. Kwa hiyo sisi kama chama tunaungana na Watanzania wengine kwenye harakati hizi kwamba kwa sasa tunahitaji katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kwa ajili ya maslahi ya taifa letu na kwa ajili ya maslahi yetu sisi kama wananchi wa nchi ya Tanzania. Nihitimishe kwa kuitaka serikali pamoja na mamlaka zote kutambua kuwa maji safi na salama, urasimishaji wa ardhi, miundombinu rafiki ya barabara, usalama wa wananchi, fidia kwa wananchi waliobomolewa, mazingira safi ya elimu, ulinzi na usalama na watu na mali zao, huduma nzuri za afya ni kwa muhimu zaidi katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ndiyo nguzo ya maendeleo ya wananchi na siyo hisani kwa wananchi. Hivyo tunaitaka serikali kuhakikisha kwamba inafanyia kazi haya mambo yote kwa haraka.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.